Maxence Melo ama mtandao wa Jamii Forum ulikuwa na kesi kama tatu hapa mahakama ya Kisutu. Leo tulikuwa tuna kesi ya mwisho ambayo ni kesi namba 458, na mheshimiwa hakimu amemkuta Maxence Melo ana kesi ya kujibu katika kosa namba 2, kosa la obstruction of police investigation, yani kuzuia jeshi la polisi kufanya uchunguzi. Na amekuta kwamba Maxence Melo na Mike Mushi hawana hatia katika kosa namba 1, yani kuendesha mtandao ambao umesajiliwa na domain isiyokuwa ya Tanzania. Kwa hiyo hakimu amemtia hatiani, lakini kwa sababu imeonekana kwamba makosa matatu yote ambayo alikuwa anashtakiwa nayo yalifunguliwa katika siku moja, na kwa sababu nilimove hakimu katika rekodi za mahakama na sheria inavyotaka, basi hakimu ameweza kumwachia, yani amemkuta ana hatia, lakini sentence ama hukumu ambayo amempa ni kumpa kitu kinaitwa conditional discharge, yani unaachiwa na mahakama, lakini mahakama inakuwa inakupa masharti ya kufanya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Nimekuwa mahakamani tangu mwaka 2016. Huu ni mwaka 2020, tunaenda 2021. Imechukua muda mrefu sana. Nimefika mahakamani zaidi ya mara 150 katika kipindi hicho. Na mara nyingi shauri hili lilikuwa likiahirishwa na mashauri mengine ambayo yalikuwa yananikabili. Siwezi kuilazimisha mahakama kwamba iwe inaharakisha kesi, lakini mara nyingi nimekuwa nikisikia jaji mkuu na jaji kiongozi wakisisitiza umuhimu wa kuharakisha kesi ili watu waweze kupata haki zao. Kwa kweli niweze kusema shauri hili lilikuwa lina masharti mengi, mojawapo ikiwa ni kutoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam bila ruhusa. Vizingiti kama hivi hasa kwa watu ambao tunakuwa ni wafanyabiashara au wanahabari vinaua ubunifu na vinakatisha tamaa kwa kiwango kikubwa, lakini naamini muhimili wa mahakama uko huru, naamini mahakimu wako huru, lakini nadhani swala hili ni la kuangalia kwa mapana yake.